Nimefurahi kuongea na wewe. Ah, nimekumisi pia. Kweli. Nakupenda pia. Kweli eh? Nakupenda pia mpenzi wangu. Alafu nisikilize nikwambie kitu. Inabidi upange siku tuonane. Haya. Ah. Haya. Basi nitakucheck baadaye.
Zamda, yaani unatoka ndani unakuja kuongea na wanaume zako, alafu hata hauoni hata aibu mbele ya mume wako.
Wewe kama nani eh? Alafu nimeshasema humu ndani kila mtu aishi maisha yake. Ishi maisha yako, mimi niishi maisha yangu. Habari za kufuatilia mimi sipendi.
Zamda, ina maana leo wewe umefikia hatua hiyo, haukumbuki ni wapi mimi nilipokutoa mke wangu?
Nisikize nikwambie kitu. Ukiniona naongea na simu, jua naongea na wanaume wanaojua thamani yangu. Unanuka. Yaani ungejua ninavyokuona wewe, wala hata usingenisogelea.
Mke wangu, kama kuna sehemu ambayo nimekosea, mke wangu, naomba unisamehe.
Hebu toka huko!
Yaani wewe kuamini kote kule eti oh, tukianza kule nakupenda nakupenda, kumbe malaya mkubwa wewe. Sasa nakwambiaje, shika mwanao huyu hapa, utamlea mwenyewe na usinitafute.
Mke wangu, vipi tena?
I had too many reasons to be there. Mm. La, la. Sio muhimu sana. Ya, lakini wakati mwingine nategemea. Si unajua hizi business baba. Eh. Mm. Sio rahisi bwana. Ila hamna shida, wiki ijayo mimi nitajitahidi tena nitakuwa huko. Mm. Sababu sasa hivi na mambo mengi sana yananikabili hapa mbele. Eh. Alafu kama unavyojua mdogo wangu yuko chuo ujue. Eh. Okay. Nakuelewa sana ujue bro. Sema sasa wewe naye wakati mwingine unakuwaga unazingua kwa sababu unakuwaga una force vitu ambavyo haviwezekani. Eh. Eh. Basi sawa, hamna shida. Mimi niko maskani tu hapa, nataka nipumzike pumzike, baadaye nielekee nikaangalia nani hapo. Kuna mpira hapo, kuna kiligi fulani wanacheza hapo, kuna uwanja wa Juma Mzee.
Ah, basi haina shida bro. Poa.
Mama, sio vizuri, acha.
Sio vizuri nini?
Hivi akili inachukuliwa baharini au?
Ah, Sayuni unaongea? Kweli? Akili? Nenda baharini.
Kwa hiyo unavuta sigara. Hauoni aibu?
Vipi?
Sayuni mama. Njoo mwanangu.
Anikimbia?
Hivi wewe. Yaani umeona kunyoa mipombe yako huko, kuvuta misigara yako huko, umeona haitoshi uje nayo mpaka nyumbani, si ndio? Hapo tena unavuta mbele ya mtoto, unafundisha nini huyu mtoto?
Nishakwambia kila mtu ana maisha yake bana humu ndani. Hii ndio starehe yangu mimi. Kwa unapenda kunifuatilia wewe?
Hivyo mwanamke, yaani umepatwa na nini mke wangu? Kipi kinachokusibu wewe mwanamke?
Ni wewe hapa. Sipendi unifuatilie. Vipi bana? Fanya maisha yako.
Sawa. Wewe nifanyie tu hivyo. Ila ipo siku Mungu atanilipia.
Kwa change.
Twende mama.
Haya. Watu wanalipwa na Mungu.
Haya. Wewe umekuja hapa, unaonyesha kabisa sura ya huzuni, unaonyesha mtu kabisa una matatizo, unataka kuniambia. Haya. Haiwezekani mtu umekuja hapa hausemi chochote, umekaa tu uongei chochote, na wakati nakuona kabisa haupo sawa. Sasa mimi nikusaidiaje? Nitajuaje shida zako? Haya bwana, naona wewe umeshindwa kuniambia mimi, basi kamtafute mtu mwingine ukamwambie.
Mke wangu dada.
Mke wako
Mke wangu sasa hivi kabadilika.
kabadilikaje?
Mimi mwenyewe sijui dada yangu. Kwa mara ya kwanza mimi naongea na mke wangu. Tulikuwa tunashauriana vizuri tu kuhusu swala la kumfungulia biashara.
Ikawaje?
Tumeongea vizuri, tumemaliza, lakini ghafla dada yangu kabadilika.
Hapo hapo naomba unieleze vizuri, umemfanya nini yule binti wa watu?
Dada yangu, nadhani hata wewe mwenyewe unanijua vizuri. Wewe ndio umenilea.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mimi sasa hivi nije nibadilike tu. Imefikia hatua dada yangu.
Mke wangu anachukua mashuka anaenda analala sebuleni. Kweli dadangu? Zamda sasa hivi amekuwa ni mlevi wa kutupwa. Hauwezi amini. Mimi mwenyewe mke wangu nikimuuliza, nimekosea wapi mke wangu, tuyarekebishe. Lakini mke wangu hataki kueleza wala nini. Haiwezi amini dadangu. Ananiambia mimi sasa hivi ati mke wangu mimi nanuka. Kweli?
Au mjamzito? Eti.
Hamna. Hamna.
Kama unanuka unanukaje? Sikia. Nitampigia mimi simu, nitamuita hapa nyumbani kesho. Na wewe pia uje hapa. Sawa?
Sawa dada.
Kesho nitampigia simu mimi, nitamuita hapa nyumbani. Wote mje hapa nijue tatizo ni lako wewe au la kwake yeye.
Sawa dada.
Sawa. Makubwa. Zamda huyu ninayemjua mimi.
Huyo huyo mke wangu dada.
Hata siamini kwa kweli. Yaani hata siamini hata kidogo. Yaani nitampigia simu mapema tu kesho mje hapa mapema sana.
Sawa dada, naomba unisaidie hilo liishe.
Litaisha tu, atakuja hapa.
Acha mimi niwahi.
Haya bye. Mimi nipo hapa. Haya, wasalimie huko nyumbani. Haya. Jamani, nimeita hapa tuje tumalize hili tatizo. Maana kila siku ni simu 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 za malalamiko, nimechoka sasa. Leo mseme hapa kila kitu kinachowasibu.
Dadangu, mimi kiukweli mke wangu sasa hivi nashindwa kumuelewa. Yaani Zamda yule wa zamani sio Zamda wa sasa. Yaani hauwezi amini dadangu. Mke wangu anaongea na simu na wanaume mbele yangu.
Jamani, eti vipi? Ni kweli anasema?
Nisikize nikwambie kitu hivi. Mimi sina shida yoyote, ila mwenye shida ni huyu mdogo wako. Ongea naye vizuri tu.
Jamani, hebu niambieni kweli, mniweke wazi. Mniweke wazi shida ni nini? Jonathan.
Sasa dada, shida gani? Kama ni shida, sangeweka hadharani nikatambua. Kwa kila siku mimi na shida, nimeshaomba basi nieleze wapi mimi nimekosea ili tuweze kuyajenga na maisha yaendelee. Lakini hasemi mke wangu.
Hebu wifi Zamda niambie. Kuna kitu gani amekufanyia mpaka umebadilika namna hiyo? Wewe nieleze tu ukweli, kama kuna kitu kibaya akakufanyia wewe niambie, mimi huyu ni dada yake.
Wifi, nimekwambia mwenye shida ni huyu mdogo wako. Na kama ningejua kikao chenyewe kinahusu mambo ya kipuuzi hivi, wala hata nisingejisumbua kunyanyua mguu wangu kuja hapa kwako.
Wifi Zamda, wewe ndio unaongea maneno hayo? Wewe Jonathan,